Ni siku ambaye tena tunafaa tumshukuru Mungu sana kwa sababu ni Mungu, Mungu wa ajabu, Mungu wa kutuaidia na Mungu wa kutupatia. Siku ya leo ni siku ambaye ninaona Mungu akitenda maajabu, kwa sababu yale mambo ambaye yamekuwa uoga kwa binadamu, yamekuwa uoga katika Wakristo, yamekuwa uoga, Mungu wetu ameweza kutushindania. Ametushindania kwa sababu yeye ni mwema. Ametushindania kwa sababu yeye ni mwaminifu. Siku ya leo ningependa tujifunze kumjua huyo Mwenyezi Mungu na anapatikana wapi huyo Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna watu wengi ambaye wanajua ya kwamba Mungu yupo, lakini wajui watampataje na wajui ni njia gani ambaye wanafaa kuipitia ili waweze kumpata huyo Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ndiposa nataka tuweze kujifundisha. Leo nataka tujifundishe kitu moja kinaitwa amani ya kudumu. Si ile amani ya saa hii, ikifika saa zingine amani imeondoka. Si ile amani ya dakika hii, halafu unakuta hiyo wakati mwingine ndiposa unasikia watu wanasema wewe umeniharibia siku yangu. Kwa nini? Umekuwa na amani kutoka asubuhi, ikifika jioni amani yako inaondoka. Hiyo ndio kitu nataka tujifunze leo. Ndiposa wakati shetani anapita mbele yako, unamwambia ninakuona, huwezi ukaniharibia amani yangu, amani yangu ni ya kudumu ndani ya Mwenyezi Mungu. Tunafaa tufanye namna gani? Katika kitabu cha Isaya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 ndio natufundisha hayo mambo kwa makini sana. Neno alilopewa Isaya mwana wa Amos kuhusu Yuda na Yerusalemu, kuhusu neno ambaye Isaya alipewa, kuhusu neno alilopewa Isaya mwana wa. We wakati ambaye Mungu amekupatia ujumbe, amekupatia ukiwa wa nani? We amekupatia ujumbe ukiwa na msingi kani? Kwa sababu siku nyingine tulinena tukasema ya kwamba kuna nyumba zingine hasina, kuna familia zingine hasina misingi inayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mahali pale na wewe unapaa kusimama na utafute msingi ulio imara wa kusimama katika ile familia, kwa sababu hata ukiwa umeokoka hakuna vile ambayo utasemekana hujazaliwa katika hii familia. Hakuna siku ambayo itasemekana wewe ni wa hii familia. Na ndiposa unaona neno inasema ya kwamba neno alilopewa Amos mwana wa Isaya mwana wa Amos kuhusu Yuda na Yerusalemu. Tukiangalia Yesu alizaliwa ukoo gani? Ukoo wa Yesu, wa Daudi. Ukiangalia mtu kama ukisoma kila mtu lazima ujue ni wa nani. Ukisoma katika Yoshua mwana wa Nun, wewe Mkristo, wewe mtumishi, wewe ni wa nani? Mstari wa pili. Siku zijazo mlima wa nyumba ya Mwenyezi Mungu utaimarishwa kupita milima yote, utainuliwa juu ya vilima vyote, mataifa yote yatamiminika huko. Mlima ambao unayempendeza Mwenyezi Mungu ni mlima wa moyo wako, ni mlima wa familia yako, ili tuende katika mlima uliye mkuu. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba siku ambaye zinakuja mlima wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, mlima wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Huyo mlima wa nyumba ya Mwenyezi Mungu kwanza ni moyo wako. Kwanza kanisa inaanza nyumbani, huyo ndio mlima wa kwanza. Hapo ndio Mungu anafaa kuwa amesimama. Ndiposa wewe mwenyewe uanze kutangazia watu wengine ujumbe, ama uanze kuwatangazia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Unaanza hapo kwako. Unaanza aje? Utaimarishwa kupita milima yote. Utaangalia mahali Mungu anakanyanga. Ile mboma ambaye amekanyanga, tabia za hapo siko tofauti sana na tabia za mahali kwingine. Unakuta hata ile ambaye ni kanisa ambayo iliwekwa na msingi ambayo ulio imara wake Mwenyezi Mungu. Ukienda hiyo kanisa bila huyo mtumishi wa Mungu ananena, ukifika hata kule nyumbani unakuta hivyo, huko ndio alianza kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Huyo ndio mlima wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mataifa yote yatamiminika huko. Unaponena mbele za watu, unaponena kuhusu huyo Mwenyezi Mungu, na wakiona hakika unafanya vile Mwenyezi Mungu anataka, ama unanena chenye unanena ndicho unachokifanya. Hakika ndugu yangu, dada yangu, kaa ukijua watu wote wa mataifa yote watamiminika huko. Watu wengi wataujia na kusema, njooni tupande mlima wa Mwenyezi Mungu, twende nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, apate kutufundisha njia zake, nasi tuishi kadiri ya mwongozo wake, maana sheria itakuja kutoka Sayuni, neno la Mwenyezi Mungu kutoka Yerusalemu. Na ndiposa siku nyingine nikanena nikasema, ukisikia mtu ambaye anaitwa kuhani, kuna mahali amepitishwa, ndiposa aweze kukabidhi mlima wake Mwenyezi Mungu. Akiwa ni nabii, kuna mahali ambaye alifinywa naye Mwenyezi Mungu, mahali alipitia kwa moto, ndiposa akaweza kusimama kuitwa nabii wake Mwenyezi Mungu na kupanda katika mlima wake. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba watu wengi watakuja mahali pale, alafu watasema twende katika mlima wa nyumba ya Yakobo. Yakobo wakati alikuwa anatoka kwa Laban ambaye ni ango yake, alipopita katika Jordan akiwa na mali nyingi sana, akifika upande mwingine alikumbuka ya kwamba alipita hapa akiwa ana chochote, alipita hapa akiwa ana anything, lakini saa hii ako na mali, akaweka mali saiti hii, akarudi katika ng'ambo ile ametokea, akapiga makoti, akaweza kumwomba Mungu. Wakati anaendelea na kumwomba Mungu, usingizi kakampepa, malaika wakashuka kutoka juu, wakakuja wakamshika. Walipomwamsha Yakobo naye akagundua ni malaika, akawashika na akawaambia, mtoki hapa bila kunibariki. Na ndiposa tunasema Mungu wa Yakobo, kwa sababu Yakobo alibadilishiwa jina, na alipobadilishiwa ile jina aliitwa Israel. Tumeishi tukiita Mungu wa Israel. Maana ya Israel ni mbarikiwa, kwa sababu Yakobo alibarikiwa sana, na ndiposa tukasema Mungu wa Yakobo. Na ndiposa wanasema twendeni nyumbani kwa Mungu wa Yakobo apate kutufundisha njia zake. Wakati mwingine unaamka unakuta ni kama roho yako imeinama, unakuta ni kama wewe ni mdhaifu, unakuta ni kama hauna amani ndani ya moyo wako. Enda mbele za Mungu, umuulize Mungu ni nini? Ni nini ambaye inafanya kuwa leo sina amani? Ni nini ambaye imetembelea ndani ya moyo wangu? Ni nini ambaye sina amani? Halafu wakati Mungu atakutuma kwa kitabu fulani, unapoenda kuomba ama unapoenda kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, unakutana na ujumbe ambao utaweza kuinua moyo wako. Maana sheria itakuja kutoka Sayuni. Sheria itakuja kutoka Sayuni, neno la Mwenyezi Mungu kutoka Yerusalemu. Huu ni wakati ambao unajua ya kwamba Mungu anakukujia kutoka wapi. Kila wakati unapomuita, unapomuomba, unapoona jambo ambaye alikupendezi wewe ndugu yangu, ambao unaona ile jambo alienendi kulingana vile mimi mwenyewe nataka, unaita Mungu wa Yakobo ambaye aweze kukupatia ujumbe, aweze kupatia neno, kama vile ambaye alipatia mtumishi wake ambaye ni nabii mkubwa anaitwa Isaya mwana wa Yakobo, mwana wa Amos. Lakini huwezi kuwa tu familia yako hujaisimamisha imara. Ukisoma Timotheo wa pili, maandiko yanasema ya kwamba anayetaka uongozi lazima hawe anaongoza nyumba yake vyema. Anayetaka uongozi lazima uongozi huo umetoka katika nyumba yake. Anayetaka kuona Mungu lazima Mungu awe kwanza alitangulia katika mlima wa nyumba yake Mwenyezi Mungu, ambaye ni hapo mtumishi huyo Mwenyezi Mungu anaishi. Lakini si wakati wewe kwa nyumba yako ikaliki, wewe ni wa kelele, wewe ni wa vita, wewe ni wa... na alafu sasa unaenda kutangazia watu juu ya mlima.
ati ukuu wake Mwenyezi Mungu, wataangalia hapa chini na wataukosa. Tukienda mstari wa 5. Sasa enyi wazao wa Yakobo, njooni tutembee katika mwanga wake Mwenyezi Mungu. Enyi wazawa, sasa sisi wote unapompokea Mwenyezi Mungu umekuwa ukoo wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wakati uko ndani ya Yakobo, lazima tumeitanishwa na uzao wake. Sisi ni uzao samani. Sisi ni ukoo wa Yakobo. Na ndiposa anasema ya kwamba njooni twende, sisi uzao wa Yakobo, njooni twende kwake Mwenyezi Mungu. Yeyote ambaye alipisha mlango wa Mwenyezi Mungu, anabishanga mlango wa Mwenyezi Mungu kila mwaka, lazima Mungu aenende na yeye mpaka Disemba, ndiposa apishe tena mlango wa mwaka mzima, kwa sababu kinasikia kila mtu akisema huu mwaka ni wangu, lakini shida ni mwaka wako upande gani? Kwa sababu hapa kuna njia mbili, kuna njia ya kusimu na kuna njia ya Sayuni. Unapitia mlango gani? Unapitia njia gani? Watoto wako wanawapitisha njia gani? Watoto wako nataka wapitie njia gani? Ndiposa wapate kukujua. Unajulikana kwa njia gani? Unajulikana kwa mabaya, njia yako iko tayari. Unajulikana kwa masuli, njia yako bado iko tayari. Na ndiposa unaona tunaambiwa sisi uzao wa Yakobo, twendeni kwake Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye wewe si uzao wa Yakobo, si sasa wewe unaita watu muende wapi? Na hapo naenda. Na jambo lingine ambaye Mkristo ambaye anakaa ni kama aeleweki, ni kwa sababu unaweza kuta saa zingine kama amekanyanga hii njia kidogo anarudi hii, unakanyanga hii kidogo unarudi hii, alafu watu wanaanza kusema huyo mtu huwa anaomba kila wakati, huyo mtu ambaye kwa muonekano anaonekana ni mcha Mungu, mbona anapitia haya mambo? Anapitia haya mambo kwa sababu mkuu wake hajakubali usimame kwake Mwenyezi Mungu. Mkuu wake uko ni kama unayumba yumba, haeleweki ni wapi ambaye amesimama, ni wapi? Kwa sababu Mungu akiwa katika mbingu huwa anatutazama na huwa anaangalia chenye ambaye uliaitena nao Mungu ndani ya moyo wako, na anaangalia ni nini ambaye ulijifunza kupitia nyumba ya Yakobo. Na ndiposa akasema katika Isaya 49 mstari wa 16, akasema nimewachola katika kiganja cha mkono wangu, naona kuta zenu daima. Lakini si wakati anakuona hapa tena umepotea huko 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 umepotea. Hapana, Mungu apendi hizo njia. Lazima utangaze msimamo wako, na kama ni msimamo wa ulimwengu wa njisa, wewe simama huyo msimamo, kwa sababu kuhubiliwa watu wamehubiliwa, kama ni neno ambayo wamesomewa, lakini hawataki. Hii mlima wanaukataa. Huu mlima ni mlima ambaye ni mtakatifu, na ni mlima ambaye huwezi ukakuwa wewe ni kama fukufuku, haueleweki. Lazima utangaze msimamo ili uweze kupanda katika mlima wake Mwenyezi Mungu. Umeimarishwa kuliko milima yote. Ukiwa kwa nyumba lazima uite Mungu, njoo tuojiane. Isaya 1 mstari wa 18. Njoo tuojiane Mwenyezi Mungu. Kumbuka mimi ni mtumishi wako. Kumbuka mahali nahitaji chakula ni kutoka kwako. Kumbuka watoto wangu wanahitaji school fees inatoka kwako. Na mnapohojiana Mungu anakupatia. Kwa sababu katika Kumbukumbu ya Torati 31 mstari wa 8 anatuambia hatatuacha, ataenenda pamoja na sisi. Na hili neno ndio huwa tunaweza Mungu nayo. Unamwambia kumeandikwa. Shetani wakati alipeleka Yesu katika mlima, maandiko yanasema ya kwamba hata ingawa alimuonyesha utajiri wote wa dunia na akamwambia kama utakubali kuniabudu, hakika utachukua hii mali yote. Shetani, Yesu akamwambia nini? Alimwambia kumeandikwa. Kwa hivyo unafaa kujua neno liko na nguvu ndani ya mtu. Neno liko na nguvu ndani ya boma ya mtu. Neno liko, na hata ukiangalia ile biashara ambaye zilianzishwa na misingi ambaye si misingi yake Mwenyezi Mungu, huwa asikai. Ukiangalia ile nyumba ambaye haijajengwa na msingi ambaye ni wa Mwenyezi Mungu, mawimbi yakitoka kwenye yanatoka, huwa yanapita na ile nyumba. Kwa sababu gani?
Tujakubali sisi wenyewe kuenenda mbele za Mungu, kujiwachilia mbele zake Mwenyezi Mungu na kumpatia mahitaji yetu. Kila mmoja aende akae chini, aangalie amekanyanga mlima gani, aangalie amekanyanga wapi, aweze kumuuliza Mungu maswali na Mungu naye ataweza kumjibu, kwa sababu mwana wa Amos ambaye ni Isaya aliambiwa vile ataenda katika mlima ambaye ni mlima wa Sayuni, na pale akakutana na nyumba ya Yakobo na akaweza kupata baraka. Halafu mstari wa 5 akatuambia, basi wasisi wazawa wa Yakobo, njooni twende kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu wa mbinguni akawabariki na akawainue sana tena sana, na ninawapenda sana. Amen and amen.